Na mwisho kunaye mdudu mwingine anaitwa prion.
Naam.
Watu wengine wanaweza kukumbuka maradhi inaitwa mad cow disease, inaletwa na mdudu mwingine anaitwa prion. Hayo maradhi yote yanaweza kuambukizwanwa,
Na hawa wote wanaweza tumika kuweza kuambukiza maradhi ya kuambukizana kama ulivyosema virus, bacteria, fungus, parasitic, prion.
ndio
Hawa wote wanakuwa ni watu tuseme kwamba ni agents.
ni agents. Hao ndio wenyewe wanaleta maradhi.
Aha.
Lakini kama for example mimi niko na ugonjwa wa influenza ambaye influenza inaleta flu.
Ndio.
Kama niliingia hii studio nikiwa naye, ninyi nyote kabla niondoke mungalikuwa naye.
Naam. Moja kwa moja. Aha.
Kuna study imefanyiwa, watu wameingia ndege huko Johannesburg wanasafiri kwenda London.
Naam.
Kuna mtu ameketi pale mbele ako na influenza. Kufika London, 2/3 ya watu wameshaambukizwa.
Ndio wale abiria.
So kuna wengine kwa hivyo those are the causative agents. Lakini inakuja kwa mtu na kuna sasa zile njia tulisema inaweza kuambukizwa.
Naam.
Kuna njia ile ya hewa, air droplets, kama influenza, kama influenza, kama corona.
Yes. Naam. Naam, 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 naam.
Kuna njia ya kupitia kwa kukula chakula. Kuna ile ya vector borne, kupitia kwa kama mosquito ni vector. Kuna ile ya zoonotic ambayo ya kupitia kwa mbwa au kwa wanyama wengine ambayo unaweza kuumwa.
Naam.
Kwa hivyo njia za kuambukizana ni tofauti, lakini zile ambayo inaenea zaidi ni ile ya hewa.
Naam. Naam. Ya hewa. Sasa nataka tukae hapo hapo kwa air droplets, kwa sababu tutajiingiza vile vile mpaka tuingie ndani ya COVID-19, tuzungumzie influenza kidogo, tuzungumzie wenyewe ni homa, tuzungumzie homa kwa kindani.
Correct.
Lakini kuna dalili gani ambazo labda mimi nitajua kama Kaka Zema kwamba sasa hivi naona kidogo nimeambukizwa homa? Kuna zile common signs and symptoms ni zipi ambazo nitahisi hapa kuna kitu nimeambukizwa?
Sasa tukizungumzia juu ya maradhi hiyo ya air droplets, respiratory diseases, pia hizo ni nyingi.
Naam. Kweli?
Kutalingana kama ni virus au ni bacteria au ni parasite.
Naam. Yes. Aha. Naam, naam, naam.
So tukizungumzia wale common viruses kama influenza, kama yule wa common cold. By the way, kuna tofauti ya flu na homa. Kuna tofauti ya ile tunaita flu ni maradhi ambayo ni serious, inaletwa na influenza type A and type B, na kila mwaka tunakuwa na outbreak.
Ndio.
Hapa kwetu Kenya influenza anakuja kutoka mwezi wa 4 kwenda huko, tunapika peak mwezi wa 6, 7, June, July.
June, July tunasemaga pale. Aha.
Ukienda mahospitali mengi hapa Gertrude Hospital wiki ya 3 ya Julai mwaka usio wa corona imejaa watoto wamekuwa wagonjwa kwa sababu ya influenza. Halafu inaenda chini mwezi wa 10, 11, halafu inaenda juu kidogo, halafu inakuja chini. Kwa hivyo inakuja kwa seasonal.
Naam, naam.
Na influenza tukiongea juu yake, kwa sababu huyu influenza ametuletea shida nyingi sana kwa miaka mingi. 1918 ndiye alituletea pandemic ambayo tulikuwa tunaita Spanish flu pandemic. Iliua zaidi ya 50 million people. Na alikuwa ni mdudu ambaye anajigeuza sana, kila mwaka anajigeuza. Katika genome tukistudy tunaona kuna kujigeuza kidogo tunaita antigenic drift, kuna kujigeuza sana tunaita antigenic shift. Inakuja every 40 to every 10 to 40 years. So signs and symptoms za influenza, unasikia mwili umelegea, In fact maradhi mingi hata ile naregesha mwili, madaktari tunasema ako na flu-like symptoms.
Naam. Naam. Flu like, yes, flu like symptoms.
Flu-like symptoms. Mwili umeregea, unasikia joto, unasikia hapa kwa koo ni kama uko na kasore throat.
Aha.
Na ukikasikia kanaanza kwenda chini. Unasikia mwili umeregea regea. Baada ya siku mbili, 3, 4, kwanza kusikia hiyo, unajisikia wewe unataka kulala tu. Hata ukija kazi unajisikia, in fact tunasema wewe uko kwa kazi lakini hauko.
Unataka kulala tu. Masimbole, good morning.
Tunaiita presenteeism. Wewe uko present lakini production.
Lakini uko absent.
Na huyo, by the way, flu, influenza, kila mwaka anaua zaidi ya watu 500,000.
Yes. Unasema daktari, flu inaua.
500,000 deaths. Inaua zaidi ya 500,000 kila mwaka.
So tusichukulie tu hivi hivi, uko na flu, wacha tu nitakunywa concoction. Niko na flu, wacha tu nitatafuta robu nitajipaka. Niko na flu, wacha tu nitatafuta sijui nini nini nini, tangawizi sijui nini.
Unajua huyu ni virus, na sasa vile unasikia koo ikienda, akiendelea sana inaingia kwa lungs, anapata pneumonia.
Yes. Aha.
Unaweza pata pneumonia kutokana na huyu flu, au kwa sababu ameingia katika breathing system, anaharibu.
Aha. Naam.
Kuna system tunaita mucociliary escalator. Unajua escalator ile ukienda kwa supermarket kuna escalator.
Napanda ile
Huwa inapanda kutoka kwa lungs inakuja kwa koo, unasikia kuna kitu unasema una swallow, inaenda kwa stomach, kuna acid huko inaua hawa wadudu. So hiyo escalator ina sweep kutoka chini ili wadudu hawa wasiingie kwa lungs. Na huyu mdudu influenza ni mbaya sana, anaharibu hiyo escalator. Akiharibu, kuna germs nyingi, bakteria ziko kwa mdomo mingi sana, anapata nafasi ya kuingia, anaingia kwa lungs. Anaweza kuwa ni bakteria kama Streptococcus, ana take advantage, analeta pneumonia Streptococcus. Kwa hivyo watu wakiwa na flu wakienda hospitali, hata ingawa sana sana hatuna dawa ya flu, tutampatia antibiotic ya kusaidia wale wadudu wengine wangeweza kutake advantage kuwaua, kwa sababu hiyo flu system yetu kwa watu wengi inapigana naye na kushida.
yes. Antibiotic.
Lakini kwa watu ambaye ni wakongwe, wako na miaka mingi, ambao immunity yao iko chini,
Naam. Yes.
wanasumbuka sana na wengine wanakufa. Watu ambao wako na maradhi ingine, mtu akiwa na maradhi ya diabetes, akiwa na maradhi ya pressure, akiwa na cancer, immunity iko chini, anaweza kupata shida na kugojeka sana na kukufa.
Iko chini ndio. Naam.
So hiyo ni flu. Tofautishe flu na homa au ile tunaita common cold, ambaye wewe unajisikia mafua imefunga, wewe una carry handkerchief.
Naam. Common cold, yes. Handkerchief.
Mimi na carry handkerchief kila wakati kwa sababu huyo anakuja. Huyo huyo wa common cold ambaye mwingine ni corona, sio hii corona mpya, kuna corona zingine zinaleta common cold, si ya 19, ingine kuna rhinoviruses ziko pale zinaleta common cold.
Sio hii ya 19 sasa. Ehe.
Hiyo haiendi sana, inakufuga mafua, unasikia umefungika, lakini ukitumia kitambaa iko sawa. Lakini sasa huyo corona au huyo rhino, sana sana tuseme huyo corona, tuko na corona viruses ambazo tumezoeana nazo, hazituletei shida, system yetu imezoea.
Imezoea. Naam.
Lakini miaka kwa miaka tumeona corona huyo akijipindua kama yule mwingine alijipindua, aliingia kutoka kwa mnyama mwingine mwaka wa 2003 huko Guangzhou, China, akaleta maradhi tuliita SARS, Severe Acute Respiratory Syndrome 2003, Na akakuwa mkali sana, na ni corona, lakini alikuwa sio yule tunakaa na yeye, ametoka kwa mnyama mwingine.
Naam.
Huyo tuliweza kumuweza, aliua watu kama 700 na kitu. Halafu na wakati huo dunia ilikuwa inafanya kazi pamoja vizuri.
Naam.
Kulikuwa na president wa Marekani ambaye alikuwa anaelewa ulimwengu.
Vile ulivyo.
Waliweza kuingia huko China na kupigana na huyo SARS. Hakuenda sana, akaangamizwa, lakini tuliweza kujua kumbe huyu corona anaweza kuleta shida, na tukaanza uchunguzi wakati huo ya kwamba siku moja ataweza kuwa na corona ambaye anaweza kutuletea shida, sio tu influenza.
Yes. Ndio. Ndio.
Halafu tukaona mwaka wa 2012 tukawa na corona mwingine alitokea huko Middle East akaanza kuleta shida na symptoms kama za pneumonia na kuingia kwa lungs, tukamuita Middle East Respiratory Syndrome, MERS, na hakuenda sana.
Yes. Naam.
Na sasa hivi mwaka wa 2019 tumempata corona mwingine ambaye ametoka kwa bats, na huyo sasa anatusumbua sana.
Naam. Tutakuwa tunakuja tumzungumzie huyo wa 2019 na pia tuweze kuangalia, kuna mmoja alikuwa anauliza hapa kwenye Twitter, anasema SIHA, swali langu kwa daktari, hizo infectious diseases kuna chanjo yao?